Wengine alikuwa hajakupenda, lakini ulipoanza kufanya kazi alikuwa anakuona kila siku, hajawahi kukuambia kitu chochote. Lakini aliposikia una kazi, unajua nilikuwa nakutafuta siku nyingi, nilikuwa nafanya nini? Sasa huyo sio, naona kuna lengo lake kwamba kiishiwa anaweza kapata 20,000 kutoka kwako. Sasa kikauka, sasa tufunguka akili. Tusiwe watu wa kuomba alafu tunadanganywa kirahisi rahisi. Jambo lolote peleke mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa maombi, peleka maombi mbele za Mungu. Mungu naomba nionyeshe huyu mwanamume yuko sawa. Yaani ukiingia kwenye maombi utaona wewe mwenyewe. Unaweza usione siku hiyo, lakini baada ya muda, siku kadhaa, utakuja kuona kuna kitu Mungu anakuonesha. Na kukuonesha usije kabisa. Kwa sababu wengine kabla mjaolewa katika ndoa mlizoingia, mliota, mlioneshwa, wazazi wenu waliwakanya usiende kwenye hiyo familia, kwa viherehere vyenu mkaingia. Ukazani mama yako hajaona au baba yako hajafanyaje. So tangu uingie kwenye ndoa hiyo, hata licha ya kuwa umepata ndoa nyingine, lakini mateso kwako hajawahi kuisha. Ujue kupata amani. Kila saa wana vita hivi, wana vita vile, wana vita vile, kwa sababu uliingia sehemu iliyokuingiza kwa madhabahu, hata hujawahi kutegemea ungeweza kuingia. So nakuwa unatoka, unajikuta tena umeanguka tena, uelewe ni kwa sababu gani. Lakini kwa sababu Mungu alipitia kupitia mama yako, baba yako alimwambia, huyu kijana tulipomuona alipokuja hapa nyumbani, mimi sijapata amani naye. Mtoto wangu wewe makini. Baba wewe una akili siku hizi bwana, wewe umezeeka. Unajua nyewe wazee hii mnachagua sana. Mimi nimeshampenda. Mimi nimeamua. Umeamua yatakuja kula, itakuja kula kwako. Utaanza kukutana na changamoto zisizoisha. Yaani nakwambia kosa moja utalofanya litajaribu maisha yako yote. Wala sasa sio siku moja. Utalaumu mwanaume mwingine uliolewa nayo kwamba ndiye anakuletea shida, kumbe tatizo lako linatoka na ndoa yako uliyokuwa nayo mwanzo, kwa sababu ya vita vilivyokuwepo. Lakini uliambiwa. So utapoona kijana amechomekea vizuri kwa sababu yupo karibu na mchungaji, kwa mfano, nikupe mfano mwepesi tu. Huyu atakuwa na upako, yuko karibu na mchungaji, huyu atakuwa yuko sawa. Na kwambia utaingia, wanasema utaingilia linyoko silo lijua. Ni bora kabla hata hajawaza wazo lolote, kijana kukwambia nakupenda, hata kama ni wa kwangu hapa kanisani, njoo niulize. Njoo fanyeje? Wanaulize. Sasa tatizo nyinyi mnakubaliana huko, mkishakubaliana ndio mnakuja, baba sasa kijana ameniambia nataka kunichumbia. Kumbe mmeshachumbiana muda mrefu. Mmeshafika mwisho, sasa mnataka kutimiza la kwenu, mnakuja. Kumbe tayari mmeshafanya kosa. Ungeniambia siku ya kwanza ningekwambia weka breki, endelea au endelea. Kwa sababu najua. Sasa kanisani ndio watu wengi wanadanganyana kwamba mtu nimemwona ni mpendwa, ni mpendwa, ni mpendwa, ni mpendwa. Mambo ya mpendwa jamani, acha niwaambie mambo ya mpendwa. Nenda nayo makini. Kutana kanisani, sali, shukuru Mungu, unaendeleaje, unaendeleaje? Ngazi unazijua zinavyoshuka, shuka na ngazi yako, rudi nyumbani. Huu ushoga mnayoanzisha sana kwenye makanisa ndio mmefika ukawavunjia vitu vingi. Mmevunjishiana vitu vingi, halafu mnalia. Sikutegemea mtu anayesali, ulitegemea nini umemkuta kanisani? Omba Roho wa Mungu akuongoze kwamba mtu yuko sawa, anaweza kuwa rafiki yako, aweza kuwa rafiki yako. Utakuja kuingiza kwenye marafiki, kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja kanisani ana tabia yake yeye mwenyewe. Kila mmoja tumekutana hapa, kila mmoja amekuja na tatizo lake yeye. Sasa usipoelewa hilo, ndipo mnakuja mnapotezeana muda. Fulani alinifanyia kitu kibaya, lakini kwa sababu aliingia ushoga bila kuuliza. Mimi nipo mara nyingi, mniulize. Baba, hivi huyu mbona simuelewi? Nitakwambia huyu yuko sawa au hayuko sawa. Tena nakwambia kwa lugha nyepesi. Tulia kwanza niluombee. Nikikwambia tulia kwanza niluombee, maana yake achana nalo. Tulia kwanza nifanyeje? Maana yake aliko sawa hilo. Sasa kama liko sawa, ningekwambia hilo liko sawa, endelea. Lakini nafikiri naenda kuomba nini sasa? Maana yake nimeona kuna kitu hakiko sawa hapo hapo, nikaona nisikuvunje moyo hapo hapo. So nakupa kajibu Pulizisha kwanza kwa wakati huo. Wakati nikijua hicho nilichoenda kufanya kitakuja kutafuna endapo usiponisikiliza kwamba basi tulia niliombee. Manake nao kama una akili nzuri utatulia niliombee, unasubiria nilete nini? Majibu. Na unaweza kukaa miaka 4 sijakuletea majibu. Kwa sababu nilichoona hakiko sawa. So kwa sababu tutaka kuwavunja moyo ndio unamwambia, unamjibu hivyo, unamjibu kinabii. Tulia niliombee. Lakini unakuwa unajua hapa kuna future. Lakini masuala ya kuolewa hayo lazima niingie kwenye mambo ya kina. Hasa kwa hawa vijana kama hajaingia. Ingie kwa kina, walioingia muda mrefu tunawaacha muendelee kuumia hivyo hivyo kwa sababu tayari mpo. Tuwafanyeje sasa? Tuwatoe? Tutakuombea, tutulize tulize hiyo vumbi hilo, tutulize huo pepo, tutulize muweze kukaa sawa. Kama mtu anakuja saa 7 anataka aje chakula kilichopikwa kinatakiwa kuliwe saa 2, maana yake na kukomoa. So muda wa chakula kufika, wewe kula, hakuna kosa. Maana kukaa kwenye ndoa sio kwamba muwe wajinga, ndicho ninachowaambia kwamba vitu mna sisi tumekombolewa na damu ya Yesu. Maana yake sasa ile mila ya kutufunga tunashindwa kujitingisha, hiyo tuliondokana nayo. Maana tumeshatoka kwenye familia hiyo, tumeingia kwenye familia ya Kristo Yesu. Kwa maana na ufahamu wetu umebadilika. Ndio maana nakwambia vaa. Tunavaa upya. Utu upya. Sasa utu upya tunavaa maana yake ni wa kutukomboa, sio kuendelea kukufanyaje kututesa. So kama wewe ni mama umeolewa karibuni, mume wako anachelewa makusudi kukuja kula chakula na atakula naye saa 7, hapana. Na wewe wewe umeshameza angalau nusu. Kama ni lazima saa 7 akukute at least tumbo lako limesha kaa zaidi ya nusu. Kama ni kugusagusa ufanyeje? Uguseguse. Duniani hatuko hapa kutesana. Hatupo hapa kufanyaje? Kutesana. So kama hapa lazima kila mmoja aelewe maisha. Mimi wewe ukuteswa, anayekuja kufa na wakalia ni wazazi wako watalia, mume wako atalia. Lakini kama alikuwa na kusudi lake, nakwambia yeye kesho ataoa mke mwingine. Nataka pale unaenda kuteseka. So kufika muda wewe unayoona utakuletea magonjwa, wewe kula. Kama ni kesi itapelekwa nyumbani, itapelekwa nyumbani, lakini umeshiba. Kutakuwa na kizuri cha kuzungumza. Kwa sababu Biblia hata kama inatuambia tutii, kuna namna ya kutii. Na chakula kinajulikana kinaliwa muda gani. Sio ukuzidi, maana yake sio wenyewe.